Badilisha, unabadilisha, unabadilisha, kesho kesho kizazi chako kinasogezwa nyuma, na unaweza kujikuta Mungu amekubariki ukapata mwanaume tajiri mwenye mijumba, mwenye magari, na ulivyo mwanangu unapendeza kweli kwa kwenye gari, lakini ukashindwa kwa kwenye ndoa yako kwa sababu tu hii moja, huna kizazi. Alafu kaenda kuchukua mwanamke akaletwa ndani, wakati ni mtoto mzuri sana, sura yako ni nzuri, umbo lako ni nzuri, rangi yako ni nzuri, tena una mwanya. Binti, tulia usome, achana na wanaume, hawana maana hao. Kuna msemo watu wanasemaga eti wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Si kweli. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake sisi ni, yani sisi ni kila kitu. Wanawake tukiamua tunaweza, sio lazima tuwezeshwe. Mwanangu anatakiwa na akili sana. Haya majumba ambayo wewe unazunguka zunguka mara huku mara huku ni ya binti mmoja anaitwa Vivian. Kama kizidi sana ni miaka hii mitatu.
Da Vivi huyu nemjua mimi huyu.
Yule yule mwanangu.
Nyumba zote kule.
Na zingine unaweza kuwa uzijui. Ila kwa kuwa wewe unatembea, unaweza kuwa unazijua pia zote. Zote ni za, zipo nyumba nyingi. Sio hii tu wala sio hizo mbili ambazo unazijua wewe. Yawezekana uzijui ama unazijua kwa sababu wewe unatembea tembea sana. Ziko nyumba 80. Zote ni za kwake, amerithisha baba yake kwa sababu toka akiwa chekechea yeye namba yake ni moja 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 mpaka sasa hivi yuko chuo huko anasomea huko hicho chuo kikubwa kabisa cha madaktari bingwa huko, bado anashika namba moja, hajawahi kushika namba ya pili kwa sababu kuna kitu kimoja alikikataa. Hakutaka kuingiza vitu kichwani mwake, hakutaka kuwafuatilia wanaume. Wanaume ni watu wabaya sana, wanaharibu ndoto za wanawake na kuharibu wanawake.
Kwa hiyo ndio uniambia na mimi nikisoma kwa bidii nitakuwa kama Davivi.
Yaani wewe utakuwa ni Vivi namba 2.
Kweli?
Yaani wewe unaweza sana. Ninapokutazama unaonekana una akili sana.
Mamangu, haki ya Mungu nimekuelewa. Yaani kuanzia leo hii, kuanzia leo nikitoka hapa, mimi makudanga naacha. Na mimi nitaanza kusoma haki ya Mungu na hapa mama, mimi kudanga leo naacha.
Kweli mwanangu? Kweli?
Naacha kabisa. Nakwambia.
Kweli mwanangu?
Baba, hebu niache, unanijua mimi wewe? Tena samahani. Kuanzia leo usinijue wala usinitafute. Na mimi nataka nisome huko. Sitaki kudanga tena. Nimejua nafasi yangu iko wapi. Kwa hiyo kuanzia leo tusijuane. Mama, asante. Kuanzia leo kwa heri.
Kweli mwanangu.
Ah, naona mafanikio.
Na bado picha kamili linakuja. Nitawaharibia mpaka mkome.
Karibu.
Asante sana. Shikamoo baba.
Na sasa hivi
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante. Nilikuwa nahitaji kuongea na nyinyi.
umetukuta. Karibu sana.
Asante. Kwanza nimekuja niwaage sababu kesho alfajiri sana nitarudi chuoni. Pili, nimekuja kuwaomba mbaki na wadogo zangu salama, muishi nao vizuri. Na kingine nimekuja kuomba msamaha hasa kwa mama kwa sababu nilimkosea, na wewe pia babangu.
Usijali, yaani katika hivyo vitu vilishaisha kabisa mapema. Wewe kuwa na amani tu.
Asante sana.
Hizi ndio akili nilikuwa nategemea. Yaani kichwa chako kinafanya kazi maradufu, unaangalia hapa na unaangalia mbele. Nikitegemea kweli haya yatakuja kutokea, lakini nasema inshallah uende salama, ufike salama na usome vizuri. Kwa hiyo mimi sina matatizo na wewe, kama mama yako alivyosema, hatuna matatizo kabisa. Nenda vizuri, kasome, uhakikishe umemaliza vizuri, taifa likushike, na vile vile uje kuwa mbunge, alafu uende kwenye bunge la Muungano, Uwe kiongozi mkuu pale. Usiwe na wasiwasi. Sawa? Na nafikiri tutarudia njia yetu sasa ya kuungana, tumsaidie huyu sasa mpaka utakapokuwa mbunge. Pia unakwenda kusoma sasa moyo na mifupa, na hakikisha umemaliza na nchi inakutegemea. Hakuna mtu tena kwenda India. Na utakapokuwa umeshamaliza utakuwa spika wa bunge. Tafanya kila litakalowezekana wewe uwe spika wa bunge pale. Sawa? Mimi sina mengi ya kusema.
Haya, mimi nikutakie tu safari njema mama, kuwa na amani kabisa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Mbaki salama.
Na ushaandaa usafiri kwa ajili ya asubuhi na nini?
Kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Mbaki salama jamani.
Na
Na masomo mema.
pale pembeni pale kwenye draw kuna pesa fulani nilikuwa nimeziweka mimi mwenyewe. Utachukua na zile.
Asante baba.
Sawa?
Haya, kwa hiyo.
Haya, asante. Haya.
Haya, safari njema.
Asante sana.
Haya.
Nitegemea huyu mtoto ana busara sana. Ana
Mwana busara.
na wale watoto wa kiume wanaonekana wana matatizo sana.
Ni kweli.
Ingewezekana kabisa ndio tuwasaidie tu. Si bado wanaishi?
Ah, wache tu wakae kwa sababu baby usiumize nao kichwa sana. Wale ni umri wao. Sasa hizi ndio umri wao wa usumbufu. Kwa hiyo
Mimi nimekubaliana kwa sababu yako wewe.
Huyo mbunge safi safi.
Abdurahmani wapi?
Ndani kumvutie.
Abdurahmani.
Fanya haraka tena.
Nakupiga.
Mbona mapema vipi?
Sasa tulimisha, yani hapa nimechoka. So unajua mzee wako, yani umeona ile eneo lote? Kote huko tumezunguka tumelima kwa mna kitu kinacholima. Vipi lakini mbunge wetu, dokta, sijui diwani wa kata ya Karakata. Nani dokta? Una majina mengi hadi mengine mimi nayasahau. Niambie. Bwana itikadi.
Mimi nimekuja tu kuaga. Kesho naondoka zangu alfajiri.
Mbona mapema hivyo?
Basi hawa.
Nimeshaongea na mzee, kila kitu kiko sawa.
Sema sister, unajua nini? Yaani humu ndani ukiona umeondoka. Ukiondoka usiku huu, si kesho saa 11 lazima kuondoka.
Mimi ndo nakwambia sister, nikitoa tu mguu hapa hivi yani. Toa tu mguu. Jangwani ni yani kwa hapa moja.
Mubadilike. Hizo tabia zenu mubadilike. Mimi nimeshaongea na baba. Sawa? Mimi nawaambia, mimi nimeshamaliza kila kitu. Baba yuko sawa na huyo mnayemwita sijui nani ni mama yetu yuko sawa. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Naenda chuoni, nirudi niwakute hapa, lakini muwe mmeshabadilika tena na wewe hizo rasta nikute umenyoa.
Bwana.
Sasa kwa sababu muongea wewe naibu dokta, baridi kilo safi mimi na kwa paa moja.
Sema unajua nini sister? Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini msome pale na wakili? Maana huyu jamaa hivi lazima aje akamatwe aende jela kwa kesi ya kubaka.
Sikiliza, sikiliza. Ndio maana nimekuja kuambia naomba mubadilike. Si mnanisikiza mimi dada yenu?
Ah, mimi nyeupe.
Nyeupe.
Wanasemaje kiuni?
Yani baridi pasopa kosei kutoka na moja.
Pasopa Jose.
Yani kwa hapa moja.
Yaani hizo sitaki tena kusikia. Yaani ninapoondoka hapa, nikirudi, yani naomba hiyo Kiswahili chenu kiwe kinaeleweka. Muongee Kiswahili fasaha kinachoeleweka na kuitambulisha nchi yetu. Tumeelewana?
Kwa spika wa bunge tena muongea baridi, baridi safi tu.
Safi.
Sasa mbona inabidi ukaongezea na unini? Wewe kaongezea na utabiri. Wewe unatabiri hata magonjwa yanayokuja. Jamani, mimi nakwambia wewe. Sasa sijui jini wewe jini.
Jamani, jamani, hebu naombeni mniache kama nikapumzike. Ila kweli ni kikubwa ni hicho, naomba muishi kwa amani. Mumsikilize baba anachotaka. Kama wewe umeniambia sijui ni lapa, mimi nitakufanya wewe ukutane mpaka na wakina nani sijui wao.
Ila ni wastaarabu, sio wavuta bangi kama wanaowapenda huyo kina Lil Wayne sijui nani, hapana. Sawa.
Sasa wale ndio marapa. Wale wanachukuliaje mtu mbali yule.
Nyie hapa mmalizi story bana.
Kama Kinega FC. Kinega wa Kinega anatembea na viti.
Niwatakia usiku mwema. Ila uliweka hilo akilini, nikirudi nisizikute hizo raha.
Dada, niki basi hata buku mbili hapo. Dada naye maisha mazuri, kesho unaondoka jua mzazi akujaza naye. Niki basi hata buku mbili.
Ngoja nichukue ndani nakuletea.
Ah, fresh.
Mimi hapa.
Acha tamaa wewe mzee kiume.
Mimi niletee mbegu sasa ya shamba.
Wewe. Kanileta maji ya kuoga.
Hivi mnaingia ingia tu kama chooni, hata kupiga hodi hamna, na mida hii ni usiku. Mkinikuta niko uchi.
Mama shikamoo, bora mimi kuliko wewe muuza matikiti.
Takupiga. Afu uso mama danga.
Midanga. Hivi unajua dada yenu ameondoka vizuri hapa, amesema niishi na nyinyi vizuri kwa upendo kabisa.
Kaza.
Sasa hizi mnazoanza kuniletea hizi, tutaanza kukorofishana sasa hivi na mtarudi jangwani.
Sio mimi huyu. Mama jangwani atakaye muuza matikiti.
Yaani mkinitibua mzee wenu akija hapa na nyinyi mtafurumushwa sasa hivi mnaenda jangwani.
Kwa
Ah, shida yenu nini iliwaleta hapa?
bibi mkubwa vipi swala msosi nje inaniuma kinoma.
Je, nakuuma inatuuma.
Msosi?
Ni chakula.
Yaani kabisa mmekuja hapa kuniuliza mimi habari ya msosi. Nyinyi sijawaambia mpike.
Sitaungua bwana.
Ah, bibi mkubwa sina fundi la jiko.
Umri huu nikae mimi nawapikia nyinyi. Nyinyi hamwezi kupika.
Si watoto wako, mimi sio watoto wako. Mimi ndo mtoto wako, mama bibi.
Kaza.
Afu wewe.
Wewe usimwambie mama kaza, mzee Madiba atakupiga. Na atakupiga.
Atanipiga kweli kweli.
Hivi ukoje lakini? Sasa wewe leo utakula jeuri yako. Baba umesema una njaa?
Na njaa sana mamangu.
Eh, unataka kula?
Nataka kula.
Vizuri.
Mama huyu.
Asante.
Umepewa wewe? Mbona kielewi? Umepewa wewe babu?
Kaza.
Mama, asante sana.
Subiri sasa. Subiri.
Ah,
Hii umeiona? Baba akachukue chips kidali baba. Na chenchi na ubaki kunywa na soda peke yako.
asante.
Huwa tunakula wote, ukizingua na kukaba vile vile.
Wewe
Huyu utakula jeuri yako.
nitakupiga.
Au sio? Kaza.
Haya. Tokeni, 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 tokeni.
Asante mama.
Haya, haya, nenda, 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 nenda. Msimtibue.
Oa, unajua kula wote hiyo siku.
Nenda, nenda, nenda.
Msubiri mzee wako Madiba mje mle naye.
Au sio? Chini.
Nenda bwana.
Narudi.
Nenda, nenda, nenda.
Mavazi haya ujue kutoka na mazingira.
Nenda, nenda.
Baridi mimi naenda.
Wasalimie.
Kaza.
Sumbua, sumbua. Tuna mambo yetu ya kufanya. Hello. Fundi yake. Mambo. Yaani leo nataka ukanifundishe kitu fulani hivi. Si unajua ndo fundi Mike kwa ukweli. Ah, hebu achana na huyu mzee. Kaondoka zake huko na arudi saa hizi. Naona atarudi baadaye. Na mtoto wake ishatoka sasa hivi, ishaenda kula. Kula sema ngoja. Uko ndani? Ushaanza hivyo. Dakika mbili tunakuja, usijali. Ngoja ipotele potele mwanaume mwenye banki huyu. Hata usijali, sichelewi. Okay, miss you too. Bye. Bingo.